Shambani mwa Peter Chalo Mutua, mkuza miche, eneo la Kiatineni Mitaboni, ambako kando na kukuza miche anaendeleza kilimo cha mipapai.
Kwa majina naitwa Peter Chalo Mutua, sana sana najulikana kama PK Mutua. Kwetu ni Mitaboni, mahali naitwa Kiatineni Village, Mitaboni, karibu na Mitaboni Market. Kazi yangu sana sana ninafanya kazi ya nurseries ya kukuza miche ya kupanda ya seedlings tofauti tofauti ya matunda. Huwa nakuza matunda ya mipapai.
Anaeleza mmea huu huchukua tu miezi 3 baada ya kuupanda ndo mkulima aanze kuvuna zao lake, japo italingana na eneo au hali ya hewa.
Kwa ufupi, ukishapanda mche wako wakati umekuzia seedling, ukishafuata zile sheria tunakupatia, kushimba shimo inayofaa, kuweka mbolea inayofaa na spacing yenye inafaa na kuweka maji vizuri na dawa, inachukua miezi 3 inaanza kutoa maua. Baada ya miezi 3 na ikifika miezi 5 imeshaanza kuweka matunda. Unaiona tu imezaa matunda size hii, sio hizi za chini. Unaona hii size inaanza kutoa matunda size hii. Ikishatoa matunda size hii sasa hapo itategemea uko kwa climate gani. Mahali climate ni moto ama ni joto, unapata mtu anaweza kupata in 7 months imeanza kuiva.
Mkulima anashauriwa kupanda kwa utaratibu ili umzawadi kwa mazao unapozaa.
Tunachimba futi 2 urefu, futi 2 upana na futi 2 kwenda chini, alafu unachanganya the top soil na mbolea at least ndoo moja. Kama uko na zaidi weka zaidi, kwa sababu papai huwa inakula sana. Ukiona haya matunda yanahitaji mbolea mingi. Hiyo ni shimo. Now spacing inafaa kuwa at least 2 meters. Usiweke chini ya 2 meters, ndio matawi yasije yakaguzana, na kama mmea mmoja ni mgonjwa isije kaambukiza ile ingine. So unaweka at least 2 meters.
Mmea huu una changamoto zake, lakini Chalo anashauri mkulima amakinike.
Na hiyo challenge ni ya unaenda kupanda miche, ikishakuwa unaenda unapata ni ndume. Hapo ndio ile challenge kubwa sana imefanya watu wasiendelee kulima papai. Sisi huwa tunafanya kazi ya kununua mbegu ikiwa already selected ama inaitwa pre-selected seeds na certified. Ndio sababu unaona nyuma yangu hapa hakuna hata moja ndume. Hii inaitwa Malkia F1 na hakuna hata moja ndume, sababu yataanza kuliwa na ndege. Hiyo ni challenge moja, ama zingine nyingine yaanze kuoza. Kwa hivyo kila wiki huwa tunavuna matunda.
Katika shamba hili la nusu ekari huvuna papai kila mara, akiuza kulingana na kimo kwa wenyeji na kilo kwa shilingi 60 kwa kiwanda.
Kuna varieties zile zinaenda sana za export market, kama hii inaitwa Solo Sunrise. Hii ndio sana sana inapendwa for the export market, na matunda yake ukiangaliwa ni matunda madogo. So hii inaendanga export market, na kuna hii nayo inafanya local na pia export market. Inategemea sasa anachukua anaenda kufanya nini, lakini generally kuna local market na kuna international market, na hiyo local market kuna hii huku sasa, hii ya kawaida kama huku Kambani tunapenda zile kubwa, lakini ukienda Nairobi utaenda upate wengine wanataka zile dogo dogo. Generally inategemea na unauza wapi, unauzia na unamuuzia kiwango gani. Kama hapa sasa wale wanakujia hapa, tunda moja ikiwa ile size kubwa tunauza hata shilingi 120, na zile ndogo kama hii saa hii inaweza kwenda hata 40 bob ama 30 bob. So inategemea ni nani unauzia, lakini kama inaenda kwa export market mostly, kama uko na ile Solo Sunrise yenye nimekuonyesha, wanachukuanga kuanzia kilo moja shilingi 60. Sasa inategemea ni nani unamuuzia, so inavary.
Mkulima huyu anaeleza mkulima aanzapo kuvuna ana zaidi ya miaka 5 kuvuna, wengi wa wanunuzi wakijileta shambani mwake.
Lakini kama unaipatia maji vizuri, ukiangalia yangu nimeweka drip. Ukiweka maji vizuri inaweza kukata miaka 5 hata 7, lakini itakuwa imeenda juu kabisa, matunda imeanza kwenda chini. So ile tunaita productive lifespan huwa ni miaka 5, lakini hiyo ni ukipatia maji vizuri na kupiga dawa vizuri.
Ukuzaji miche haujamfaidi tu Chalo bali hata na majirani, kwani kuna walojipa ajira mahala hapa.
Ile pesa napata hapa inanisaidia kulipa wale wafanyikazi wangu wa shambani. Nimekwambia niko na miche 350 na chuna kama 300. Wafanyikazi niko watatu, alafu kuna wengine wawili huwa wanakuja on a daily basis, wale wa kulipa tu kibarua.
Huu ukiwa mwaka wa sita sasa, Chalo anawashauri wanaotaka kuzamia kilimo wawe na dhana kuwa bidii na utendakazi ndo kila kitu.
Hizi kazi tunafanya huku shambani zina faida sana hata kuliko kwenda huko kwa hizo ofisi.
Mimi saa hii hata sifikirii hata siku moja kwenda kuingia kwa ofisi kwa mtu, na nimesoma. Siwezi fikiria kwenda huko kwa sababu najua kwa shamba kuna faida. Kwa hivyo ningetaka tu kuelezea wanarika wenzangu, kama inawezekana, kama hujapata kazi, usione kama kazi ndio kila kitu, ati lazima ufanye kazi Nairobi ama kwingineko. Ingia kwa shamba utafute ama utafute kitu ingine tu unaweza kufanya. Nilianza hii kazi 2015. Pole pole tu, pole pole tu, hata sikujua kama nitafika penye nimefika. Saa ingine huwa naambia jamaa wangu tukifanya kazi hapa, mimi wakati nilikuwa naanzisha hii kazi, nilikuwa nafikiria nafanya hii kazi nikingoja nitafute kazi. Lakini yenyewe ikakuja kuwa ndio kazi.
Quinton Musyoka, Undugu TV.